Mpenzi mtazamaji wangu, katika mfululizo wa masomo ya kinanda, nataka kushare na wewe wimbo mmoja mzuri hapa wa tenzi katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Kuna mmoja aliomba kwamba niweka settings ambayo nimetumia kupiga wimbo fulani. Hapa mimi nimepiga tu kinanda kikavu, nimeweka rock piano peke yake kama style ambayo natumia kucheza wimbo huu. Sija transpose, ipo katika F sharp ambao ni ufunguo huu hapa. Sasa major scales za ufunguo huu, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano, hii ni sita, hii ni saba na hii ni moja au octave. Kwa hiyo F sharp namba moja, G sharp namba mbili, A sharp namba tatu, B namba nne, C sharp namba tano, D sharp namba sita, F namba saba na F sharp ni octave. Wimbo wenyewe unaimbwa Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana, nchi ya raha. Ni rahisi sana, nitafanya course rahisi za kila mtu kuelewa. Hata kama unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza utaweza kuelewa huu wimbo. Naanza hivi, huku ni 1 5 1, F sharp C sharp F sharp, unaiona hiyo hapo. Unaanza 5 1 na grace note namba 2 na kuja kugonga na 3 A sharp, kwa ni C sharp F sharp grace note about G sharp na A sharp. Twasoma twasoma, unaona, twasoma ni njema ni njema, tatu mbili, alafu flat saba na kuja nne. Naona hiyo, naona ni njema sana, naona hiyo. Kwa hiyo twasoma ni njema sana, kwa taratibu, twasoma ni njema mara mbili sana. Naona nafika nne ambayo ni B namba 4, 6 D sharp na F sharp namba 1. Hadi huku nifanya hivyo hivyo, 4 6 1, B, D sharp na F sharp. Lakini pia kama utaki kuenda namna hii unaweza ukapiga naona hii ni B suspended 4, naona huku unashika B namba 4, huku unashika 4 flat 7 na 1, kwa ni B, E na F sharp. Naona kama una grace hivi, naona anasema hii ni B suspended 4 kwa sababu major scale sasa ufunguo B, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano. Unashika 1, 4 na 5 ya ufunguo, naona B. Kwa hiyo itasikika twasoma ni njema sana, naona. Kwa hiyo huku unashika tu B peke yake, twasoma ni njema sana, naona unaipata mbinguni, naona mbinguni. Kwa hiyo Twasoma, unaona ni njema sana, naona unaipata hiyo mbinguni, naona tunarudi kwenye moja. Naona baada ya hapo nakuja kupiga baada ya kupiga moja, hii ni moja F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni 3 5 1, A sharp, C sharp na F sharp. Naona Twasoma ni njema sana mbinguni. Naona moja, hii ni F sharp second inversion. Naona F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni C sharp, F sharp na A sharp. Kwa ni 1 5 1, alafu hii ni 5, hii ni 1, alafu 3. Naona kishafika hapo 3 2 1, narudi moja. Kwa hiyo twasoma ni njema sana mbinguni, unaona kwa Bwana kosewa. Twasoma ni njema sana mbinguni. Unaona, baada ya kupiga hii hapa kwa mara ya mwisho, twasoma ni njema sana mbinguni. Unaona, kwa hiyo inakuja kupigwa hivyo. Sasa pia kuna njia mbili ya kupiga hapa. Usipoamua kupiga hizi, unaweza kuamua mbinguni kwa Bwana, kunaenda tano kwa Bwana. Kwa hiyo twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Tano tano inakuja kuwa C sharp, F na G sharp, yani 5 7 2. Twasoma, ona ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Nafikiri umenipata vizuri. Inatakiwa rudio mara mbili. Kwa hiyo mara mbili napiga vile vile, lakini pia nadhani badilishe kitu hapa. Wimbo wenyewe unaimba hivi: Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana. Naona kwa Bwana. Sasa angalia ninavyotaka kupiga hii hapa, raundi ya pili. Twasoma dhambi hapana, nchi ya raha. Ipo hivi, twasoma kama mwanzo, twasoma, twasoma dhambi hapana. Unaona, angalia vizuri, twasoma dhambi hapana. Nimefanyaje? Nimeanza kawaida tu, twasoma, unaona dhambi, unaona kuja upige hapa na kuja kupiga hii ni nne, hii ni Nne B F sharp na B, huku kuja kupiga nne ambayo ipo katika first inversion, na anapiga sita moja na nne. Naona twasoma dhambi hapana ni nchi ya. Naona nakuja piga hii hapa, hii ni mbili, hii ni sorry, hii ni tano kwa mbili, C sharp na G sharp, huku nashika tano, huku nashika nne, tano, saba na mbili. Unaona? C flat C yani B, C sharp, F na G sharp, narudi moja. Kwa hiyo TWASOMA dhambi hapana nchi ya raha. Sasa toka mwanzo mpaka hapa nimepiga hiki hapa. TWASOMA ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Ya pili, TWASOMA dhambi hapana nchi ya raha. Baada ya hapo nakuja kupiga hiki hapa. Malaika wema wapo, unaona, vinanda vizuri vipo, na majumba tele yapo, nchi ya raha. Angalia kwa makini, naona hii ni 3 4 5 3 4 5, A sharp B C sharp. Kwa hiyo naona malaika, naona mala ma ma ni 3 1 3, naona huko nashika moja, 3 5, F sharp, A sharp na C sharp. Naona malaika wema wa, naona naona ikipiga hapo malaika wema wa. Kwa hiyo na baada ya kutoka hapo nakuja piga sita, narudi moja, second inversion F sharp katika second inversion F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni C sharp, F sharp na A sharp, 5 1 3. Malaika wema wapo. Unarudia tena vizuri vipo. Baada ya kupiga hii moja unapiga naona umeshika vile vile 5 1, grace note namba 2 na 3.
Sharp minor, C sharp alafu E na G sharp, 5 flat 7, 5 flat 7 alafu 2, naona 4. Sasa hii 4 tunakuja kushika 4 alafu 6 na 1, huku ni 4 5 6 na 1, B, C sharp na F sharp, B, D sharp na F sharp. Hii ni B, C sharp, D sharp alafu F sharp, B minor, B, D, F sharp, B, D, F sharp, 1, C sharp. Hii ni A sharp, C sharp na F sharp. 5 tulishapiga C sharp dominant 7, huku tumeshika C sharp na G sharp, huku ni B, C sharp alafu F na G sharp, narudi moja. Kwa hiyo malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, na majumba tele yapo, nchi ya raha. Naona kwa mara ya mwisho, malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, naona na majumba tele yapo, nchi ya raha. Unaweza kurudia nyama na vitu viovu. Unaona hapa nimeshatua hapa, narudia nyama. Hii ni 3 4, nyama na vitu viovu. Kwa hiyo naona nyama na vitu C sharp minor, adhimo kabisa, wala machozi hapana, nchi ya raha. Rahisi sana. Malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, na majumba tele yapo, nchi ya raha, nyama na vitu viovu adhimo kabisa, dhambi pia zote Mwokozi akafa. Ninaamini nimeeleweka vizuri. Nikutakia kila la heri. Asante kwa kunifuatilia. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo ninashare na wewe. Bye na kwaheri kwa sasa.